Mtazamaji wa SDK Media, kama wasemavyo wahenga ya kwamba usiku wa deni haukawii, na ndivyo ilivyo katika dimba hili la New Amaan Complex lililoko hapa mjini Zanzibar. Kama unavyotazama, timu wapinzani wa Young Africans tayari wamekwisha kuwajia hapa na wako kwenye mazoezi ya mwisho ama warm up kuelekea kuwakabili Young Africans katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi siku ya kesho ya tarehe 22 ya mwezi Novemba. Kiongozi, mambo vipi?
Mambo fresh tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Ismail Here Hamis.
Mambo yanaenda?
Ya, mambo yanaenda vizuri.
Wewe ni shabiki wa Simba wa Yanga?
Mimi ni Msimbazi. Yeah.
Nimekuona kwenye tiketi hapo, maana yake nini? Una mapema mapema ushapata tiketi yako?
Unajua katika timu ni nchi yetu ambayo ipo kimataifa, kwa hiyo nakuja kuleta uzalendo hapa.
Wewe ni uzalendo.
Uzalendo kabisa.
Unamaanisha kwamba kesho utakuwa upande wa wananchi?
Mimi kesho nitakuwa upande wa wananchi.
Ah bwana, tuna ule utani naona vile wana
Ni utani kweli, utani upo lakini na ukweli uwemo. Kesho mimi nitakuwa mzalendo.
Lakini wakifungwa hautocheka?
Wakifungwa sitocheka wala sitaumia.
Ah, bwana.
Viwili sitocheka wala sitaumia, nitakuwepo tu kawaida.
Mashabiki wengi wa Simba Sport Club huwa hawapendi ama hawafurahii kuona Yanga akifanya vizuri sana kimataifa, wakitaka wao waendelee kuchukua ukubwa na ubabe. Wewe hili kwako unaliona likoje? Ni sawa ama sio sawa?
Kwa upande wangu mimi naona haipo sawa, kwa sababu timu zetu zikishiriki kimataifa inakuwa ni tunapandisha chati mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi haitoka sawa hivyo.
Kesho utakuja umevaa jezi gani? Jezi ya Simba ama jezi ya Yanga? Utabidi uvae jezi ya Yanga ama utavaa kawaida?
Mimi kesho nitavaa kawaida tu kama nilivyo leo, basi imeisha.
Sasa kama umeamua kusapoti timu, manake vaa hata jezi yao basi waonyeshe kwamba uko pamoja nao.
Hamna kuvaa jezi ya Yanga haiwezekani kidogo.
Kwa nini? Kuishabikia inawezekana, ila kuvaa jezi
Inawezekana. Yani nawapa moyo tu wenzangu. Sasa ni ndugu kumpa moyo, lakini siwezi kushare na mke. Wewe.
Ni sawa unafanyaje?
Siwezi kushare mke, ni sawa ni ndugu tu kaka.
Ni ndugu lakini huwezi kushare mke.
Ehe.
Bwana, Dar es Salaam kule mashabiki wa Yanga na Simba sasa hivi ni kama kuna mchecheto fulani hivi. Kuna wale ambao wanaomba tu Yanga aishie hapa afu Simba asonge mbele. Lakini naona kwa upande wa huku ni kama vile nyie mko mnapenda sana mpira, lakini pia mnaweka ule utani wa karibu, lakini mnaombea washindi waweze kuingia katika nafasi nzuri na chati ya mpira wetu wa Tanzania isonge mbele. Labda kwa mashabiki wa Simba ambao wanatokea mkoa wa Dar es Salaam kule, unawaambia nini kuelekea kwenye mechi ya kesho?
Kuelekea mechi ya kesho tunataka watu wa support wenzetu. Kwa sababu hii ni mechi sio ya ndani ya ligi ya NBC tuseme. Hii ni mechi ya kimataifa. Yaani ninazungumzia mechi ya kimataifa. Yanga kiwini tunatuwini taifa. Ushaona? Na Simba kiwini tunawini taifa. Katika timu nne naweza kusema tukiwini vizuri chati yetu ya mpira tunaipandisha. Yeah.
Lakini kuna ule utani sasa kwamba akitangulia Yanga kuwini siku ya kesho, maana yake ataanza kuwaponda nyie Simba kuelekea siku ya Jumapili ambapo mna kibarua kikubwa ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa pale Dar es Salaam. Unaona kwamba kumsapoti Yanga katika mazingira haya ikiwa na wewe una mechi ngumu kwako inaleta mantiki yoyote ile?
Yeah, inaleta na uhakika kuwa mimi nitapita ile hatua. Yeah.
Yaani Simba una hakika kupita.
Na uhakika kwa sababu sio mara moja wala sio mara mbili.
Lakini historia inabaki tu, lakini kuna mambo hubadilika ujue.
Historia inabaki na watu wengi hufuata historia kubadilisha hivyo vitu. Unaona? Kwa hiyo na sisi tutaendeleza kuibadilisha hii historia ibaki upande wetu kuwa tunaweza, tutaendelea na muendelezo baada ya muendelezo. Yeah.
Bwana, kikosi cha Yanga umekiona na jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya performance zao uwanjani umeona vizuri. Kwa jinsi unavyowaona Yanga, kikosi chao jinsi kilivyo na hii mechi ya kesho dhidi ya timu ambayo wanapambana nayo, timu kubwa ambayo ina historia kubwa barani Afrika. Unahisi kwamba Yanga kesho ana uwezo wa kupata pointi 3 ndani ya dimba hili la Amani Complex hapa Zanzibar?
Siwezi kusema kama ana uwezo au hana, kwa sababu kuna mechi moja imenishuku kidogo moyoni.
Nimekushuku.
Imenishuku ile ya Mbeya City, naweza kusema hivyo. Na ile ya Mbeya City imenishuku kidogo. Siwezi kusema kama wana uwezo wa kuwin au hawana uwezo, lakini kwa kesho nitakuwa upande wao. Ila kusema direct kama watawini au hawatawini, siwezi kusema hivyo.
Lakini utakuwa upande wao.
Nitakuwa upande wao.
Labda neno moja kwa washabiki wa Young Africans sasa kuelekea mechi ya kesho, wewe kama mwana Simba una kitu gani cha kuambia?
Mimi kama mwana Simba wawe na upendo kama sisi Simba. Yaani sisi tunawapenda Yanga lakini wao hawatupendi.
Ah, kweli?
Yeah, tunawapenda sana lakini wao hawatupendi.
Wao hawapendi.
Wao hawatupendi. Yeah, naomba ushirikiano tutoe nao pamoja kwa sababu ni mechi za nje za kimataifa, tunazungumzia kimataifa. Pindi tutapoinuka sisi kimpira hapa, nchi yetu inapata nini hamasa zaidi, viongozi wetu wanatuhamasisha zaidi, alafu pia tutapromote mpira wetu ambao utakuwa hadi kimataifa, tutapata mafanikio.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Bwana, kutoka hapa jijini Zanzibar naweza kusema hivyo, nimekutana na shabiki huyu ambaye kiukweli amenishangaza kidogo, kwa sababu yeye anasema licha ya kwamba ni mwana Simba Sport Club, lakini mapenzi yake kwa siku ya kesho yako kwa mtani wake wa jadi Da Young Africans. Tumekuwa tukiamini ya kwamba Simba na Yanga katika mechi kubwa kama hizi wanakuwa kidogo wanakaa ubinafsi fulani hivi, ukikuta Simba anamwambia Yanga asiende ama Yanga anamwambia Simba asiende, lakini huku Zanzibar ni different kabisa na huko tunakotokea sisi, maana jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia, hii ni SDK Media, mbele ya kamera ni mimi Josephat Emily Juma, asante.